Tunasema kwa elimu na gharama walizozitoa hatuzijui. Tulipelekwa mafunzo Singida, na bado tuna uendeshaji wa ufugaji nyuki, uzalishaji wa mahundi ya nyuki, uzalishaji wa mamalikia. Nasema kwa elimu tosha na gharama ya mashirika haya, nasema Mungu awabariki sana. Pili, tumerasimishwa ardhi. Kwa kweli nasema sina cha kusema. Mimi hapa nilipo ni mjane kutoka 2007. Unyanyasaji kutoka kiumeni ulikuwa mwingi, lakini nasema WWF pamoja na Alliance ni mkombozi wa wajane pamoja na watoto wa kike. Kwa sababu gani? Mtoto wa kike katika mila na desturi walikuwa hawana haki ya ardhi, wakisema mbona wanaenda kuzaa huku. Haki zilikuwa zinatajwa wa kiume wanaoleta faida ndani ya ukoo, lakini saa hizi mimi ni mjane, nimerasimishwa ardhi chini ya WWF na CARE. Nasema hata watoto wa kike nimewarithisha ardhi, migogoro imeisha kutoka upande wa kiumeni, pamoja kwamba mimi ni mama mjane. Nasema nashukuru sana pamoja na mashirika yalivyotufanyia hasa kutukomboa kwenye ardhi, maji, vyanzo vya maji, pamoja na hisa za kukopeshana. Tumepiga hatua nyingi sana. Umaskini tunataka kumwaga chini.